Jeshi la polisi katika kanda maalum ya Tarime na Rorya mkoani Mara limekamata shehena kubwa ya bangi mbichi na kavu ikiwa ndani ya magari tayari kwa kusafirishwa kwenda nchi jirani ya Kenya. Kutoka Tarime, mwanahabari wetu George Marato anaripoti.
Kamanda wa polisi wa kanda hiyo maalum ya Tarime na Rorya, ACP Constantine Masawe, amesema kuwa bangi hiyo imekamatwa katika operesheni inayoendelea ya nyumba hadi nyumba na maeneo mengine ya wilaya ya Tarime.
Bado tunasema kwamba hii ni vita ya kudumu na ni aheri mtu sasa kalima mazao mengine kama mahindi, chai na mazao mengine kama hayo.
Vita dhidi ya kilimo cha bangi katika wilaya ya Tarime inaonekana kuwa ngumu kutokana na baadhi ya viongozi wa vijiji na kata kushirikiana na raia wa nchi hiyo jirani kutoa fedha, hivyo kuhamasisha wananchi kushiriki katika kilimo hicho. Nikiripoti kutoka Tarime, mimi ni George Marato wa ITV.
Halmashauri ya wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma imetenga zaidi ya shilingi milioni 20 kusaidia watoto wa kike wanaosoma shule za sekondari za kata ambao wazazi wao hawana uwezo, ikiwa ni mbinu mojawapo ya kupambana na tatizo la mimba mashuleni. Mwanahabari wetu Fosaro anaripoti.
Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hiyo Bwana William Luturi alipokuwa akielezea mikakati walioibuni katika kupambana na tatizo la mimba mashuleni.
Kwanza kabisa mbunge kama mbunge, nianze kwa mbunge. Wajibu wake ni kuhakikisha kwamba kila mtoto wa kike ambaye amechaguliwa kwenda sekondari ahakikisha ameenda sekondari. Lakini la pili, kwa sisi madiwani kuhakikisha kwamba kila mtoto wa kike anapewa nafasi ya kwanza katika shughuli ya kuhakikisha kwamba anaweza kuwa pale shuleni mpaka akasoma akamaliza kidato cha 4, ikiwezekana akipata nafasi ya kuendelea aendelee.
Utafiti huo ambao umefanyika katika mikoa 16 ya Tanzania bara na visiwani Zanzibar umeweza kubaini kuwa takwimu zinazotolewa na Wizara ya Elimu hazionyeshi uhalisia wa tatizo, kwani wapo wanafunzi wa kike wengi waliokutwa kwenye vijiji ambao wamekatisha masomo kwa ujauzito, lakini wakuu wa shule hawana taarifa zao wala maafisa elimu.
Tatizo kubwa ni lile lilolisema kwamba malezi ya baadhi ya wazazi kutoa mahitaji ya kutosheleza kwa watoto wao, na nafikiri kukomesha hili ni kuwajengea hosteli wanafunzi wakaishi katika mazingira ya shuleni kwa uangalizi zaidi, kwa sababu kule wanapokuwa wamepanga kule uangalizi unakuwa hautoshi.
Ambacho kingefanyika labda huenda yangejengwa mabweni shuleni na vile vile walimu wangeongezwa mashuleni na vile vile wanafunzi wasitoke mbali kulingana na umbali wanaotembea, yajengwe mahosteli.
Kutoka mkoani Kigoma, mimi ni Ufosaro wa ITV.
Mgogoro ulilikumba makao makuu ya kanisa la Pentekoste nchini yaliyopo mjini Arusha na kusababisha makanisa zaidi ya 400 ya kanisa hilo nchini kugawanyika katika makundi mawili na kudumu kwa miaka 15 hatimaye umalizika. Mwanahabari wetu Novatus Makunga anaripoti kutoka Arusha.
Mgogoro huo uliibuka mara baada ya kubadilishana madaraka kati ya askofu mwasisi wa kanisa hilo Stephen Merisheki na Askofu Aminiel Mbaga, ambapo baada ya tukio hilo Mbaga alimfutia mashtaka Askofu Merisheki kuhusiana na suala la mali za kanisa, hatua ambayo baadhi ya makanisa yalipinga na kumrejesha Merisheki katika uongozi na kufanya kanisa kugawanyika katika makundi mawili. Kutokana na mwafaka huo, Mbaga amekabidhi rasmi hati ya kanisa hiyo na vitendea kazi mbalimbali kwa Askofu mwasisi Merisheki, ambapo sasa Askofu Merisheki ataliongoza kanisa hilo katika kipindi cha mpito kabla ya kupata uongozi wa kudumu, na wote wameelezea hatua hiyo imeleta faraja kwa waumini.
Wote kulikuwa kimya na shaka na hofu nyingi zikawapata na watu wote katika kanisa letu. Sasa Mungu wa neema, Mungu mkuu yuko pamoja nasi na haya yote yamekwisha. Leo ni amani.
Na baadaye tarehe 27 mwezi wa 4 ikawa ni hitimisho la kukubaliana kurudi kwa pamoja na kufanya kazi kwa pamoja.
Novatus Makunga, ITV, Arusha.
Mwakilishi mkazi wa shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa la kilimo na chakula FAO, Dr. Louise Setswailo ametaka watafiti kutilia mkazo tafiti zitakazosaidia kuongeza ubora wa mazao na uhakiki wa masoko ili kilimo kiwe na tija na kuwanufaisha wakulima wa Tanzania. Akiongea baada ya kutembelea kituo cha utafiti wa kilimo cha Naliendele mkoani Mtwara, miradi inayotekelezwa chini ya mpango wa pamoja wa Umoja wa Mataifa wa kukuza ukwasi na kuwezesha kiuchumi, Dr. Setswalo ameshauri taasisi za utafiti zishirikiane na wadau wengine katika kuhakiki ubora wa mazao na kutoa viwango vitakavyokidhi soko la ndani na lile la kimataifa.
And on hazard training, some of them from Lindi and Mtwara, even some of the industry people on the issues of the standards, so that they know if they are processing, like these groups, if they go into processing, they need to know what are the required standards.
Naye kaimu mkurugenzi wa kituo cha utafiti cha Naliendele Dr. Eli Kafiriti amezungumzia athari za ugonjwa wa aflatoxin ambao umekuwa ukishambulia mazao ya mahindi na karanga baada ya mavuno na kuathiri afya za walaji na masoko, huku mtafiti mwingine Zakaria Mbunda akizungumzia mpango wa kuongeza thamani kwa zao la korosho.
Swala kubwa tunalofanya ili kuongeza zao la korosho ni kutengeneza bidhaa mbalimbali za mabibo. Kwa mfano, tunaweza kutengeneza juice ya mabibo, syrup, piko, jam, wine, candy na chutney.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa William Lukuvi amewaagiza watendaji wa mitaa katika wilaya zote za jiji kutumia na kusimamia kikamilifu sheria mpya ya uhifadhi mazingira na kuitaka jamii ijenge tabia ya usafi ili kuondoa kero ya uchafu uliokithiri katika jiji hilo. Mwanahabari wetu Salumu Mkambala anaripoti.
Mheshimiwa Lukuvi ametoa rai hiyo jijini Dar es Salaam wakati alipokutana na viongozi wa wilaya na wadau wa masuala ya mazingira, ambapo amezitaka halmashauri za manispaa ya wilaya za jiji hilo kuwalipa kwa wakati makandarasi wa usafi.
Magari. Tatizo kubwa hapa ni uchafuzi wa mazingira wa makusudi. Sasa watendaji wa serikali kuanzia kwenye mitaa mpaka kwenye kata, mko wengi. Ningependa tusimamie kazi kubwa ya udhibiti wa uchafuzi wa mazingira wa makusudi, na ndio maana nimesema mwanzo kwamba hata sheria sasa tumebadilisha, tumelazimika kurekebisha sheria ili angalau ziwe kali zaidi.
Baadhi ya wananchi wamekuwa na maoni tofauti juu ya swali letu la kipima joto lililohoji bajeti ya mwaka 2010-2011, je, inakidhi matarajio ya wengi?
Kuna vitu nimeona wanasema kwamba wanaandaa utaratibu, wanafanya mpango wa miaka 5 juu ya masuala haya ya uchumi. Hiyo wanasema ni mipango ya muda wa kati na mrefu, MTPs, lakini hawajasema bayana kabisa kwamba bajeti hii au marekebisho yale ambayo wameyazungumza ya kodi yanamweka katika nafasi gani huyu mjasiriamali wa Kitanzania au mfanyabiashara mwingine yoyote wa Kitanzania katika kumwezesha kushiriki kwa ufasaha katika soko la Afrika Mashariki.
Nasema nini, mshahara na vile tunaishi namna gani Dar es Salaam. Watu wa chini wanazidi kuteremka zaidi, maanake wanazidi kumiwa zaidi, na wengine wanapandisha huko hela ndo wanapanda zaidi. So there must be a definite need to understand the local needs.
Kwa mawazo yangu ninavyoona bajeti ya Mheshimiwa Mkulo jana, kwa kweli kwa maisha ya Mtanzania wa kawaida bado haijakidhi, kwa sababu kipato cha Mtanzania wa kawaida mpaka sasa bado ni cha chini. Hata kama serikali ikajaribu kusema iwainue, itakuwa ni kazi mpaka mtu afikie wakati anaweza akaishi akajitimizia haja zake zote.
Ni baadhi ya wananchi wakitoa maoni yao kuhusu swali letu la kipima joto, swali lililohoji bajeti ya mwaka 2010 2011, je, inakidhi matarajio ya wengi? Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa, tujiunge na watangazaji walioko studio kwa matokeo zaidi.
Asante sana Fatma Almasi Nyangasa. Hapa studio, asilimia 86 ya wananchi waliotoa maoni yao kuhusu swali la kipima joto bajeti ya mwaka 2010-2011, je, inakidhi matarajio ya wengi? Wamesema Hapana. Kwa upande mwingine, asilimia 10 wamesema hawajui, wakati asilimia 4 wamesema ndio. Na mtazamaji, mwisho wa habari za kitaifa. Baada ya matangazo, tutaletea habari za Afrika Mashariki.